Baada ya diss track ambayo ameifanya mtu mzima Ibraah kwa Rayvanny, kumekuwa na matokeo makubwa sana kwenye hii ngoma kutokea kwa Ibraah. Lakini Rayvanny Vanny Boy, mtu mbadi kama ambavyo anajiita Mr Next Level, ameamua kwenda next level kama anavyojiita mwenyewe bwana. Sijui ameamua kujibu mashambulizi ama ni nini, me I don't know. Kikubwa ni kwamba ameamua kushow moment ya tofauti sana ambayo watu wengi labda hawakuitegemea kuiona hivi karibuni kutokea kwa Rayvanny, Mr Chui au vipi bwana? Mtazamaji wa Gospel Unlock, endelea kusubscribe, lakini pia endelea kucomment, bila kusahau kushare info zetu hapa na pale, ili mradi siku zetu sisi wengi ziweze kwenda poa. Wewe pia ambaye unaifuatilia gospel pia siku yako iweze kukaa poa, kwa sababu the way una share na una comment, hii inasaidia akili yako pia kukaa fresh baada ya majukumu ya hapa na pale, uweze kurelax kidogo, au vipi bwana? Mimi naamini na nakubali mchango wako popote ambapo upo. Hii imetengenezwa na imeletwa rasmi kwa ajili yako kuhakikisha unapata ule udaku wote ambao unatakiwa kuupata kutokea hapa Bongo, Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kiujumla, Kenya, Uganda, bila kusahau majirani zetu na Afrika kiujumla. Tuhakikishe wewe unaenjoy na kurefresh mind yako bana. Rayvanny alichokifanya, nimeona pia comment zilikuwa nyingi sana, na hii ndio imenipelekea mimi kukusogezea hii story hapa, kwa sababu moja kati ya sababu ambayo inanifanya mimi nikuletee wewe habari kwa karibu zaidi ni the way ambavyo watu wanakuwa wamemwataki mtu, and pia comment zimekuwa nyingi, lakini pia imesumbua kwa kiasi gani. Basi mimi naona ni dhambi kubwa kama sitaileta hapa kwa wanafamilia wenzangu ambao mnaiamini gospel na kuhakikisha tunaenjoy kwa pamoja, au vipi? Nakubali michango yenu, lakini pia naendelea kuzifanyia kazi comment zenu. Wapo wanafamilia ambao tayari nimewasave kabisa kwenye list yangu na nakubali comment zao, nazipitia mara nyingi sana. E bwana, alichokifanya Hamo mtu mzima Rayvanny, ukiachana na alichokifanya Ibraah kuhakikisha anafanya diss track ambayo kiukweli amemzungumzia vibaya sana mlendani Vanny Boy, na kukawa na comment nyingi sana za raia kwamba kwa ukubwa ambao wanao yeye hakutakiwa kufanya hivi sasa hivi Ibraah, kwa sababu hajafikia huku kwenye kwanza kudisiana na watu kama kina Rayvanny na watu kama kina Mond. So alitakiwa kutulia tu, bifu hizi ambazo zimekuwa zimhusu hakutakiwa kuingilia, lakini nafikiri aliona kama Harmonize ni bosi wake, lakini pia akiwa anakaa kimya ni kama anachukulia fresh tu, yani haonyeshi msaada wowote. Au kama siku hivi vitu vitamkuta yeye na Hamo akawa amekaa kimya bila kuongea chochote, labda alijifeel hivyo na akaamua kuingilia kati. Na unafahamu pesa nyingi ambazo Hamo anazitoa kwa ajili ya kuhakikisha mtu mzima Ibraah ana trend na anaonekana mtu hapa town, na vipi bwana? Sasa ni vizuri pia, unajua uchawa sometimes unasaidia. Alichokifanya Rayvanny nadhani jana imekuwa birthday ya mwanae. Sasa watu walikuwa wanasubiri kwa sababu amekuwa sasa hivi hana tabia kabisa ya kuposti mwanae kwenye mtandao, lakini pia familia yake. Na moja kati ya mstari ambao Ibraah ameufanya kwenye ngoma yake ile, utasikia kuna sehemu anamdiss kwamba Rayvanny amekuwa haijali familia yake, anahangaika na kuongelea vitu vya watu kama kina Harmonize na vitu kama hivyo. Sasa hii nadhani Rayvanny labda aliamua kumuonyesha Ibraah kwamba mimi sio hivyo bro, akaamua kumposti mwanae na watu wamefurahi sana. Nimeona comment nyingi, na hii ndio imenifanya mimi kukusogezea wewe hii habari hapa, kwa sababu umemwona pia mwanae na Rayvanny jinsi ambavyo wanafanana. Lakini pia ni kijana ambaye ameonekana kuwa na talent nyingi sana, anaonekana pia kuwa na uwezo mzuri sana wa kujielezea mara kadhaa kama utamfuatilia. Lakini pia ni handsome boy fulani hivi ambaye amechukua sura ya baba alafu rangi ya mama, au vipi bwana? Nafahamu pia Rayvanny ni moja kati ya wanaume ama wasanii wenye muonekano mzuri pia kutokea East Africa. So mwanaye pia ni moja kati ya ma gentlemen sasa hivi ambao wako poa sana na watatusumbulia sana dada zetu baadaye nafikiri. Vipi bwana? Amemposti hapa na kijana ameonekana pia kuwa na furaha yeye kukaa na baba yake na kupiga kelele fulani fulani hivi, yeye akiwa na Mr. Chui Rayvanny.
Hili ni jibu moja kwa moja kwenda kwa Konde Boy, lakini pia bila kumsahau mtu mzima Ibra au vipi bwana? Mimi naitwa Samba, tomorrow is another beautiful day. See you.